Kwa hiyo huyu mume wako huyu hichi kiume nilichokuletea ndicho utakuwa nalala nayo. Akaniambia utakuwa nalala naye. Hela yeye mwenyewe anajua usiku unakutafuta hela, atakuwa anakuletea hela. Atakuwa anatoka usiku mazingira yake anajua yeye, asubuhi utakuta hela.
Mm.
Kamwambiaje? Sawa kama ndio hivyo, kwa sababu mume wangu utafanyaje? Nikamwambia kwa mambo yote niliyopitia hiki hata siogopi. Akaniambia haya sawa. Haya, tukaendelea kuenjoy na ule mzee na kile na ule mume wangu.
Mm.
Mbona tukaendelea naye, mwisho wa siku mimi nikawa mjamzito.
Mm.
Nilibeba mimba ya yule babu.
Ya yule babu.
Umeona? Nilipobeba ile mimba yule babu kaanza kunisumbua sumbua. Ikabidi nimwambie yule mzee, mzee mimi nina mimba.
Mm.
Akacheka sana. Wewe, hiyo mimba ni ya kwangu au ni ya mume wako? Akawa ananiambia hivyo. Nikamwambia hii mimba ni ya kwako kwa sababu mimi mume wangu. Ikabidi muongoze. Nikamwambia mimi mume wangu hajawahi kunipa mimba. Yaani ndio kwanza ndio mimba hii ndio kwanza ya kwanza.
Mm.
Kwa mimi mume wangu hajawahi kunipa hiyo mimba unaosema wewe. Mimi nile ninavyojua hii mimba ni ya kwako wewe. Akasema akaniambia kama ndio hivyo sawa, haina shida. Ila kwa kuwa mwenyewe si hela unazo, pesa unazo, utajihudumia tu mwenyewe. Akanijibu hivyo. Sasa mimi nilikuwa sielewi tena kwa sababu yule mzee nishampenda, nimekufa kwake nimeoza.
Mm.
Basi kwa maisha yanaenda hivyo hivyo, na naingiana na yule mume wangu. Mimba ilivyokuja kuwa kubwa nikabidi nimwambie yule mzee. Nikamwambia sasa hivi mimba ishafika miezi 5, mimi sitaweza sasa kuingiana na hichi kiumbe. Nitafanyaje? Akaniambia sasa utafanyaje vipi? Hapo tena itabidi nitakupa dawa. Hiyo dawa utakuwa unaweka chini huko. Unajifusha chini, nyingine unakunywa. Nikamwambiaje sawa kama ndio hivyo haya. Kumbe ile dawa alionipa kumtoa kile kiumbe nilichokuwa nacho mimi tumboni. Umeona?
Mm.
Haya, sasa nikawa ile dawa nafanya hivyo hivyo. Sasa kila siku ninavyofanya vile naona mabadiliko.
Mm.
Tumbo tu linakuwa linaniuma, najisikia vibaya naumwa umwa. Mbona najisikia vibaya kila siku naumwa umwa, yuko ananipa ile dawa, ananiambia chukua tutumie, akija ananiletea. Mpaka siku hiyo naenda chooni, tumbo linaniuma, naenda chooni kuenda kuchuchumaa kule, naona kama damu zinaanza kunitoka. Baada ya damu kunitoka pale, sina jinsi, ndani nipo peke yangu. Nikabidi nimpigie tena simu yule mzee, maana yule ndio kimbilio langu la pekee lilobakia.
Mm.
Nilimpigia simu yule mzee fast, yani yule mzee anaishi mbali, lakini ninapomhitaji mimi fast ndo anakuja.
Kimazingira ya kichawi.
Kimazingira yake ya kichawi. Basi alipokuja alinipeleka hospitali. Kwenda kwa hospitali akaambia huyu mbona mimba ipo hivi kafanyaje? Yule babu akabidi aongope. Akaogopa huyu kutokana na hali yake mwenyewe tu mawazo, anajipa pressure sijui nini, akaogopa ogopa. Huyu ni nani yako? Akabidi aseme mimi huyu ni mwanangu. Ah, sawa. Basi kile kiumbe ambacho nilichokibeba mimi kaharibika. Yeye kimetoka kabisa mtoto kabisa kimetoka japo hakijakamilika vizuri. Basi wakafukia wakazika kule kule hospitali. Akakizika kule kule. Kwa wakanipa dawa nyumbani pale, yule mzee ndo akawa nikandakanda maji, maisha yakaendelea. Na ule kiumbe, kile kiumbe sasa nilifika kipindi mimi sasa ni yani naanza kupata ufahamu kwamba na mimi nisha, maana kile kiumbe sasa kila siku kinazidi kubadilika kuwa kama mnyama. Hadi akikaa hivi anaunguruma kama mnyama.
Yule ambaye alikuwa ni mume wako.
Yule ambaye alikuwa mume wangu.
Na ulikuwa ukiingiliana naye
Alikuwa nikiingiliana naye. Sasa
kila siku ama kwa ratiba maalum ambayo ulipewa?
kwa ratiba
Ilikuwa ni kila siku gani?
ilikuwa kila Alhamisi. Kila ikifika Alhamisi naingiana naye.
Mm.
Ya sasa dakika mwisho alikuwa tayari ananitisha mimi mwenyewe. Usiku anakuwa anapiga makelele. Yaani usiku na yaani nakuwa naweweseka, yaani usiku mimi nilikuwa silali kiukweli. Alafu ukiangalia nyumba kubwa nipo peke yangu. Yaani nilikuwa silali usiku nilikuwa naweweseka.
Mm.
Ndoto naota mbaya, nakwambia hadi sielewi. Nikimpigia simu yule ananiambia hamna, hiyo hali tu ni ya kawaida itaisha.
Mm.
Nikamwambia mimi nishachoka maisha kama haya tayari, mimi sasa hivi naogopa.
Mm.
Maana nahisi hata wiki kiumbe atakuja kunizuru mimi. Akaniambia huko nitakuja na dawa, nitakuja kuzipoza poza.
Mm. Mm.
Nitampoza huyo. Nikamwambiaje sawa. Siku hiyo akaja.
Maana si ndio kama ndo mume wangu tena yule. Alivyokuja akaniletea hizo dawa. Alisema nimpoze, yani ndo kama vile nimemzidisha ukali. Hizo dawa tulizomwekea mle ndani. Yaani kiasi kwamba hadi kile chumba sasa nilikuwa sikifungui.
Naogopa.
Naogopa. Kulala naye nilikuwa silali naye. Huku duka tena linafilisika. Duka linarudi nyuma. Maisha yakaanza kurudi kama yalivyokuwa mwanzo.
Mm.
Ninarudi maisha yani hayaeleweki eleweki. Hela yenye kupata ndio hivyo tena kwa mtihani nilikuwa nategemea duka. Kwa sababu kile kiumbe kilikuwa kishabadilika tayari.
Kilikuwaje? Kilibadilika kilikuwaje?
Yaani alikuwa kama mnyama.
Mnyama gani au wafanani?
Kama si fisi.
Mm.
Yaani alivyo kama fisi si fisi. Yaani alikuwa kashabadilika. Yaani unajua kiumbe, yaani hadi sauti sio kama sauti ya binadamu.
Mm.
Kwa sababu alikuwa ananguruma, yaani sauti kama ya mnyama. Hadi tu baadhi ya watu wakawa wanashangaa. Sasa mbona nyumba hii ikifika usiku kuna vitu vya ajabu vinakuwepo. Baadhi ya watu walikuwa wanaogopa. Yaani mimi nikipishana na mtu njiani alikuwa ananiogopa.
Mm.
Basi kumpa ile dawa kile kiumbe ndo kazidi kubadilika. Yaani aliyokubadilika, yaani mimi ukikaa hivi sebuleni hivi unahisi kama labda kipo. Yaani upo yani na wasiwasi sana. Usiku nilikuwa silali. Yaani maisha yangu yakawa ya shida, yaani hapa naanza kupita tena shida, ikabidi siku hiyo nipande gari niende kule kwa mtanga. Nikamwambia mimi hapa siondoki mpaka kile kiumbe ukakitoe.
Mm.
Na mimi kule maisha yangu yamezidi kuwa magumu, hata sielewi inakuwaje, unanisaidiaje? Au kama unaweza nibadilishie sharti lingine.
Mm.
Kamwambia. Ananiambia basi sawa, kwanza basi endelea kukaa hapa kwa mwenyewe kuna dawa dawa nataka nizifanye kuhusu hicho kiumbe. Kama zile dawa hazijamsaidia.
Mm.
Nikamwambia haya sawa, kama ndio hivyo. Haya. Akachukua siku hiyo tukakaa, nimekaa pale kama wiki anakusanya kusanya dawa. Tulipopata dawa zile tukaondoka tukarudi zetu huku. Da, tukapanda siku nakumbuka na mara ya kwanza kupanda naye gari. Tukapanda zetu gari mpaka hapo napoishi. Tulipofika hapo napoishi, chukua zile dawa ndo akaingia mule ndani kwenye kile kiumbe. Yaani alikuwa hatembei, alikuwa anaruka. Yaani utembeaji anaruka hivi, anaruka, anaruka. Ndio utembeaji wake huyo. Mume wangu alikuja kubadilika alikuwa kama hivyo. Akaja akampa dawa anazojua yeye. Alivyompa dawa kama kumtuliza hivi. Akamwambia sasa hivi hali yake shoti kama kawaida, unaweza ukaingiliana naye, asikufanye chochote, ni ondoa hofu.
Sasa pesa zilikata kuna wakati kwa sababu hauingiliani naye. Ah, okay. Kwa ukiingiliana naye ndo unazidi kupata pesa.
Ndo nazidi kupata pesa.
Kwa wakati ambapo ulikuwa huingiliani naye kwa sababu ulikuwa unamuogopa amebadilika, ndipo ambapo wakati pesa zilikuwa zimekata.
Ehe, zilikuwa zimekata kutokana sina sema kuingiza hela. Dukani pale nilipoweka yani kama ndo hivi tu.
Okay.
Ehe. Basi alipomtengeneza zile dawa akaanza nyingi, akaambia haya. Dawa nishatengeneza, kwa hiyo hapa usiku unaingia naye kila Alhamisi. Alhamisi kaona mbali ndio maana anabadilika. Inabidi kila baada ya siku mbili huwa naingiana naye.
Mm.
Nikamwambia babu, mimi nitachoka. Usichoke. Mbona yule nyoka ulikuwa unakubali utachoka hivi? Usichoke.
Wakati akiwa mzima mume wako ulikuwa unasema hakuridhishi, afanye vile ambavyo unataka wewe kama anavyofanya baba. Wakati amebadilika sasa pia amekuwa kiumbe cha ajabu. Alikuwa bado yuko vile vile kama mwanzo ama aliongezeka, alipungua ama ilikuwaje?
Kile kiumbe chake kile kwanza kile uume wake uliongezeka.
Mm.
Ulikuwa mkubwa. Alafu isitoshe mimi nilikuwa tayari nishamwekea chuki. Yaani mimi hata kifanya naona tu mradi tu. Kafanya basi. Ya mimi yote nilikuwa nampenda zangu babu, nilikuwa nampenda.
Mm.
Basi alipomfanyia hiyo dawa, akamwambia uko tayari atakaa sawa. Siku ya kwanza naenda kulala naye, yaani kule kwenye uume wake nimekuta ameongezeka yani zaidi ya pale alipokuwa siku zote hadi baada ya kufanyia ile tukio.
Mm.
Yaani kaongezeka zaidi ya pale.
Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa kile kiumbe kaki, yani ndio hivyo akawa sasa elewi anafanya kote kote.
Mm.
Yaani anachanganya kote kote yani. Anachanganya hivyo, nilikuwa nalia na kupata maumivu nakwambia. Hadi kuna siku moja ilinifanya, afu sasa kopo anafanya hadi kuna siku alinifanya lisaa zima hadi nilishiwa nguvu, nilipoteza fahamu.
I see.
Nilipoteza fahamu mule ndani jinsi ya ufanyaji wake.
Akishamaliza kufanya hivyo anarukaruka huyo anaondoka.
Mm.
Nimepoteza fahamu kwa sababu naye naishi peke yangu, sina mtu wa kukaa naye. Nilipopata fahamu ikabidi hivyo hivyo nijikongoje hivyo hivyo, nikajibandikia maji, nikaenda zangu chooni, nikajikanda hivyo hivyo, yani huko sipo sawa. Basi nikaenda kule kile chumba chake nikafungua, yani nikifungua kile chumba tu ukiingia sasa, nikawa sasa ukawa kwenye mtihani, nikitaka kwenda kuchukua hela mule ndani. Ukienda mule anakuwa anataka tena kile kiumbe.
Ikawa sasa sio tena kama utaratibu unavyotaka baada ya siku ngapi ulisema 2.
Alikuwa hataki tena hivyo. Alikuwa ukitaka kukiingia tena mule ndani kuchukua hela anataka, yani ilikuwa hakielewi. Hata ukifanya ishara, yani muda mwingine sasa nikawa kama manyanyaso. Nilikuwa sina hata raha na hizo pesa. Ikabidi sasa yule mzee akawa akiwa anakuja, nilikuwa nawasiliana naye, akawa namwambia hivyo, akawa ananiambia huu kwa sababu haumridhishi. Yes, mzee anaanza kunibadilikia mimi.
Mm.
Umridhishi, unataka ufanye naye, yani kila anavyotaka wewe mpe.
Mm.
Akishakuja kuzoea au atakuwa hakusumbui.
Mm.
Nikamwambia mimi kusema ukweli babu, mimi sasa hivi nimeshaharibika huku nyuma jinsi anavyonifanya yeye.
Mm.
Ananiambia hiyo ni hali tu ya kawaida. Yeye akawa ananiambia hiyo ni hali tu ya kawaida, utakuja utapona.
Mm. Mm.
Akamwambia sasa yule mzee naye akaanza kupunguza mapenzi na mimi.
Wakati wewe tayari unampenda,
Wakati hapo nampenda.
yeye anapunguza.
Yeye anapunguza yani.
Mhm.
Basi nikamwambia haya sawa. Atakuta labda akawa simu anipigii mara kwa mara. Mimi ndo nampigia simu, nikimpigia simu anisubiri na kazi nitakupigia, ndo imetoka anipigii. Nikimpigia simu subiri nitakupigia, nipigia. Sasa mimi nilikuwa nateseka na mapenzi yake, kila nikikaa hivi. Japo ndio siku hiyo nakumbuka kanijibu, wewe si unaye mume wako? Kwani mume wako hakutoshelezi hadi uje kwangu mimi? Kabidi nikamwambia hapana babu, nikamwambia lakini wewe yote ndio usababisha, nikaanza kumpa lawama yeye. Nikamwambia yote wewe umeyasababisha wewe. Wewe si ndio unifanyia hii tukio mpaka mimi nikaanza kukupenda wewe.
Mm.
Mbona mimi mwanzo nilikuwa naishi vizuri tu na mume wangu. Akaniambia, akanijibuje, hizi zote tamaa zako za pesa ndio maana ndio kilichokupelekea kuwa hivyo. Akanikatia simu. Nikalia, nikawaza, nikalia. Nikasema mimi nitalia mpaka lini? Nikasema hapa na mimi sikubali, natafuta mtaalamu mwingine.
Mhm.
Nikatafuta mtaalamu mwingine. Nilipomtafuta mtaalamu mwingine, nikamuelezea, nikamwambia
Ulimtafuta mtaalamu mwingine kwa nia gani? Kuachana na babu na dawa zake na utajiri wake, ama kumtafuta mtaalamu mwingine ili umvute babu kimapenzi akupende?
mimi nimvute babu kimapenzi, kwa sababu nilikuwa yani nilikuwa sifikiri chochote zaidi ya yule mzee tu.
Mm.
Umeona?
Mm.
Nilipomtafuta mtaalamu mwingine, yule mtaalamu akaniambia yani huyu mzee mimi simuwezi. Yani huyu mzee kwanza kwa mwanzo ni hela zangu. Kesi ungepeka hela hivi, ananipa dawa za uongo. Mbona mbona sikuelewi? Mbona kila siku yule babu anazidi kuninaniliu, kunitamkia maneno mabaya, mbona hivi? Akaniambia mimi mzee mimi hata simuelewi. Ngoja mimi kuna mkuu wangu.
Mm.
Huyo mkuu wangu huyo ndo anajua hayo mambo.
Mm.
Haya, siku akanipeleka kwa huyo mkuu wake. Tukaenda Bagamoyo huko. Tulivyoenda kwa huyo mkuu wake, tukaongea ongea naye pale, akaniambia sawa, nunua mbuzi. Tufanye kafara la mbuzi hapa baharini. Kaambia haya, kwa sababu hela nilikuwa nazo. Japo nazipata kwa shida. Basi nikampa hela akanunua mbuzi 70,000 na madada yao anajua nilitoa kama 200,000 hivi. Wakafanya. Kumbe kile kitu anachofanya kule yule mzee kule anaona.
Anaona
Umeona, siku akanipigia simu yule mzee. Njoo. Basi nikajua ananipenda ndio maana ameniita niende.
dawa zimekubali.
Nikamwambia haya nakuja. Kajiandaa zangu nikaenda. Kwenda kule ananiambia, nikaingia kilingeni kwake, yaani nimekuta kavimba. Kachua sana, niambia sasa kwa nini mume wangu, kwani mpenzi wangu mbona umebadilika? Mbona umekuwa hivi wakati unajua mimi nakupenda? Akaniambia sasa angalia wewe ushaanza kukua na tabia kama za ule mume wako. Jiangalie.
Mm.
Akamwambia tabia nikajifanya si mimi. Naanzaje kukusaliti mimi siwezi.
Mm.
Kanamkatalia mimi siwezi kabisa. Akachukua chungu chake, akaweka dawa dawa zake anazojua yeye, akaweka na maji. Akaniambia angalia, yani macho yako naomba uangalie kwa hicho kichungu.
Kaambia haya sawa. He, kuangalia najiona mimi na yule mganga ambaye yule mdogo na yule mkuu wake ambao tulikuwa tupo wote baharini huko tunafanya madawa.
Picha yote anakuonyesha.
Yaani picha yote ananionyeshea. Ha!
Mm.
Ujue nilishangaa. Kaona yeye nikasema nikamwambia nisamee, mimi sijafanya hivi kwa ubaya.
Mm.
Nimefanya hii nikuvute uwe kwangu. Naona mimi wewe sikupati, mtu muda wote unaniongelea tu maneno ya karaha.
Mm.
Afu kuja kuangalia mimi nakupenda. Si nini? Akawa anacheka ha ha ha. Yaani binti wewe. Yaani binti wewe, yaani unanishangaza sana.
Mm.
Akaniambia unanishangaza sana. Mimi nitapenda wangapi? Yeye akaanza kuniambia hivyo. Sasa nikamwambia nipe muda nijifikirie kama nikiamua nikuoe au nisikuoe.
Mm.
Nikamwambia basi nikawa ndo nalia sasa kwake. Ndugu, mimi naomba tu unioe, nizae sasa.
Unalilia penzi la babu.
Nikamwambia mimi natamani tu unioe basi nizae hata nawe mtoto mmoja.
Mm.
Nizae na wewe, mimi nikawa namwambia hivyo. Akaniambia aha, unataka kuzaa na mimi? Basi usijali.
Mm.
Ila nipe muda. Yaani yeye anaongea kwa kulinga, kwa madaha, kwa sababu sasa anajua mimi nampenda.
Mm.
Ehe. Basi maana ananiambia, oh, utakubali nikiwa nakufanya hivi na hivi na hivi? Nitafanyaje? Naambia mimi vyote sawa tu, mimi kwa mimi nakupenda muda wote nataka tu niwe na wewe. Kanamwambia hivi.
Mm.
Basi mwisho wa siku yule mke wake mwingine akajua kama mimi natoka na yule mzee. Yaani maana hisia zangu nilikuwa nashindwa kuzificha, nikawa najionyesha.
Kwa wake wenzako
Ehe. Maana tulikuwa tunaoneana wivu, watu wote pale, wote wale watatu wote wanampenda yule mzee hatari.
kama unavyompenda wewe.
Kama ninavyompenda mimi.
Mzee alikuwa anawavuta kwa madawa yake,
Yule mzee alikuwa anatuvuta bia sisi wenyewe kujua.
kila mtu anampenda.
Hadi huyo mwingine, huyo mwanamke wa tatu alikuwa anafanya kazi mwenyewe kwenye kampuni gani sijui. Kaenda pale yuko kwa ajili kuongeza cheo. Akufika pale akaanza kumpenda yule mzee. Kwa hiyo kasahau kama huku kuna kazi, alisahau wazazi wake, hadi kazaa naye watoto watatu.
Kaacha na kazi zenyewe, kakaa kwa babu huko kijijini Tanga hiyo.
Kaacha kabisa, yani hata huko kijijini, yani akumbuke hata familia yake. Yani haikumbuke hata familia yake. Kwa sisi watu wale wanawake watatu wote akili yao iko na mwaza mtu huyu.
Mmoja
Na mimi niliongezeka na mwaza mtu huyo mmoja ambaye ndio huyo babu.
mmoja, Mzee Sharobaro.
Mzee Sharobaro.
Mm.
Basi ikabidi mimi tena mimi nikawa nashindwa kuzificha hisia zangu, ikabidi niwe namuonesha yule mzee pale. Basi elewi. Nikifukuzwa pale, wewe umekuja kushughulikia, si uondoke. Sitaki kuondoka. Umeona? Nang'ang'ania kule kule.
Mm.
Sitaki kuondoka. Yule mzee akaja kunishawishi. Akaniambiaje? Kama vipi uuze ile nyumba.
Mm.
Ukishauza ile nyumba uje ukae, uje uishi huku wewe mke wa nne.
Mm.
Nikasema sawa, mimi jambo hilo nilikuwa nalitaka. Je, sasa nikishauza ile nyumba nikija kukaa huku kwako mke wa nne, je, hizi mali zangu itakuwaje? Na mimi nataka niwe na pesa.
Na yule msukule wako vipi?
Ehe, na ule msukule wako vipi?
Mm.
Akaniambia yani ule msukule ndio uchukue, utakuwa unakuja kufanya kazi huku, hela utapata kama zote.
Mm.
Ukija kuangalia yeye mwenyewe pale, mtoto anavaa nguo michafu michafu. Yaani mimi nilikuwa sioni maana anavaa nguo chafu, naona tu kama vile anapendeza tu. Watakuwa pale pauze. Nikasema sawa basi wewe nitafute mteja pale tupauze.
Mm.
Nikamwambia haya sawa. Basi ikabidi nitafute mteja pale, kuanza kuuza pale ile eneo.
Mm. Mm.
Ya tukauza, tukapambana tukapambana tukapata mtu. Kweli tukaja tukauza pale. Tulipokuja kuuza mimi zile hela zote nikaja kumkabidhi yule mzee.
Uliuza kama kiasi gani?
Pale niliuza milioni 40
Zote ukampa babu?
zote. Nikampa babu yule. Na kile kiumbe tukakitoa.
Mm.
Ila ile nyumba pamoja tumetoa kile kiumbe kikawa kina mauzao, ile nyumba ikawa na mauzauza.
Mm.
Yaani watu wakawa wanashindwa kukaa ile nyumba. Mtu ananunua na muuzia mwenzie, mtu ananunua na muuzia mwenzie. Yaani ikawa hivyo.
Mm.
Basi mimi hela nilivyompa babu, babu akaniambia utakuwa unaishi hapa hapa. Akanijengea ni kibanda tu juu, yani cha nyasi.
Mm.
Juu nyasi, chini nyasi.
Mm.
Akanitengenezea tu naniliu kitanda tu na yani kitanda chao kilichotengeneza cha miti miti. Unapanga miti. Ile hela niliyoambulia mimi ni godoro tu. Basi. Na mashuka nilonunua.
Kwa maisha yangu nikawa naishi wapi? Tanga, kwa huyo mzee kama mke wa nne. Nikawa naishi na yule mzee kule Tanga, na kile kiumbe chake akakitoa. Sasa ndo nilipokuja kujua kama yule mzee kule ana viumbe vingi vya watu wa ajabu.
Kama ambavyo alivyomweka mume wako.
Ehe. Anawalimisha kule maeneo, wanalima. Toka hapo wenyewe ila na chakula wanapika, yani wanavokula ni vitu vya ajabu ajabu. Ila yale mambo kufanywa yale ajabu ya kile kiumbe, yule mume wangu nikawa anifanyie. Ila sasa akawa.